Baada ya kufurahia mikopo ya riba ya chini kwa miaka mitatu, sasa yeyote aliye na mkopo au anayepanga kuchukua mkopo, basi ipo haja ya kujiandaa kulipa mkopo huo kwa riba itakayowekwa na benki husika, kwani sasa benki zi huru kuweka riba yoyote ile. Wabunge wameridhia ombi la Rais Uhuru Kenyatta kuondoa sheria ya mwaka 2016 iliyotokana na riba za mikopo kuwa chini ya asilimia 18, na sasa benki ziko huru kuweka riba ya zaidi ya asilimia 25 ilivyokuwa awali. Haya yalijiri baada ya wabunge 160 tu kufika bungeni badala ya wabunge 213 wanaohitajika kufika kupiga kura. Hapo awali rais alitaka sheria hiyo kuondolewa akidai kuwa imeathiri uchumi wa taifa na biashara kukwama, na ili kukwamua hali hiyo benki zinahitajika kuwa huru kuendesha biashara zake. Wabunge wengi awali waliapa kupinga ombi la Rais Kenyatta, na ili kufikia hilo walihitajika kuwa 233, lakini ilipofika zamu ya kupiga kura ni 161 pekee waliokuwa bungeni. Matokeo yake rais akaibuka mshindi. Wakuu wa benki wakishirikiana na gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge wamekuwa mstari wa mbele kutaka kuondolewa sheria hiyo, wakidai imekwamiza ukuaji wa uchumi wa taifa, na hatimaye sasa wako huru kuweka riba yoyote wanayoitaka. Robi Omondi, K24, saa 1.